Katika misimu ya mti mara nyingi sana kuna kipindi ambacho mti unapoteza majani, na huu ni wakati ambao unaweza ukakuta majani yote kwenye mti yameisha, au wakati mwingine ukakuta unarudi majani tena yanakuja yanachipua. Hichi kipindi cha mti kupoteza majani ni kipindi muhimu sana. Wakati fulani nasoma sekondari, O level, nilikuwa nasoma agriculture, ni moja ya somo ambalo nilisoma, na tulifundishwa kitu kinaitwa pruning. Pruning ni ile hali ambayo unakata baadhi ya matawi kutoka kwenye mti ili upe nafasi mti wako kwanza kuongezeka urefu zaidi, lakini pia kuwa na afya. Katika maisha huwa tunapitia majira na nyakati kama hayo, ambapo unakuta tunapitia kipindi kinaitwa pruning, kipindi ambacho kuna vitu vinaondolewa katika maisha yetu. Na mara nyingi tukipitia kunakuwa na maumivu, kwa sababu fikiria mti pale unapoondolewa yale matawi, unapoteza shape, wakati mwingine unapoteza uzuri wake, wakati mwingine unapoteza matawi mengi ambayo yalikuwa yanaonekana mengi. Kwa hiyo inakuwa kama vile iko jembamba, lakini ni process muhimu sana kwenye maisha. Kuna mambo manne ambayo unatakiwa uzingatie kipindi chochote ambacho wewe kama mwanadamu unapitia katika pruning season yako. Cha kwanza kabisa ni kwamba lazima ujue kuna maumivu ambayo utayapitia. Kuna maumivu utayapitia. Kuna wakati utapoteza cheo kama sehemu ya pruning, kuna wakati utapoteza watu kama sehemu ya pruning, kuna wakati utapoteza pesa kama sehemu ya pruning. Ni vitu ambavyo vinaondoka, vinaonekana kama vile umepata hasara, lakini vinaondoka ili uweze kukua zaidi. Usisahau, kuna watu ambao walipoteza watu wanaowapenda kwenye maisha yao wakawaacha, na baada ya kuacha iliwasaidia kusimama wenyewe katika kitu ambacho walikuwa wanakitamani. Kuna watu waliachwa wakakataliwa, lakini ikawa ndio kipindi ambacho kiliwasaidia kusimamia ndoto zao kwa ujasiri zaidi bila kuogopa. Kuna watu ambao kuna kipindi walipitia ikawa pruned, cheo kikaondolewa ofisini, ikawa ni kipindi kilichowasaidia kujua namna ya kutumia fedha vizuri na kuweka akiba ili siku nyingine wakipoteza nafasi isije ikawaletea matatizo. Kwa wakati ule wa pruning season kuna maumivu utayapitia. Wakati mwingine inawezekana connection imepotea, cheo kimepotea, nafasi imepotea, watu wamepotea. Kuna maumivu fulani utayasikia, haiwezi kuwa nyepesi, lakini unachotakiwa kujua ni kwamba ni maumivu ya muda mfupi sana. Yatatokea leo, kesho yatakuja, yataisha pia. Lakini kitu cha pili ambacho unatakiwa kujua kwenye pruning season ni kwamba utabakia peke yako. Hiki ni kipindi ambacho uzuri wako uliokuwa unajulikana hautakuwepo tena. Watu hawatakuona na cheo chako, hawatakuona na umaarufu wako, hawatakuona na pesa ambazo ulikuwa nazo. Wakati mwingine utalazimika kuhama eneo ulilokuwa unaishi, au wakati mwingine kubadilisha gari uliokuwa unaiendesha, au kubadilisha maisha ya namna ulivyokuwa unaishi. Kuna wakati utabaki peke yako. Watu wengi sana wanaogopa kubaki peke yao, lakini ukweli wa mambo ni kwamba ukibakia peke yako haimaanishi utafeli. Ni kipindi tu cha mpito ambacho kila mtu lazima akipitie, kama vile ambavyo wewe ulizaliwa ukiwa mwenyewe hapa duniani, lakini pia utaondoka pia ukiwa mwenyewe. Vivyo hivyo, kuna nyakati katika maisha yako unatakiwa pia ukubali kwamba utabakia peke yako. Na mara nyingi unapokuwa pruned, utabakia peke yako. Itabidi uwe na muda wako mwenyewe, ujisimamie mwenyewe, uishi mwenyewe, na wakati mwingine hata kupambana na vitu vyako mwenyewe, na watu kama vile watakuwa wamekuacha pia. Lakini kitu cha tatu ni kwamba pruning season mara zote inatengeneza fursa mpya. Majani yanapoondolewa kwenye mti, yanapopukutika, au matawi yanapokatwa kwenye mti, pale inatengenezwa fursa nyingine ya mti kukua zaidi, kuwa na afya njema zaidi, au hata kuzaliana zaidi. Kwa hiyo haimaanishi kila kitu unachokipoteza kwenye maisha yako basi kinakufanya wewe usifanikiwe. Hapana. Wakati mwingine unapoteza ili upate. Unapoteza kidogo ili upate vingi. Kwa hiyo ni vizuri kujua kwamba kuna wakati kwenye pruning season kuna vitu vitaondolewa, kuna watu wataondolewa, kuna nafasi utapoteza, kuna vitu fulani utapoteza, lakini inakuandaa wewe na kukutengeneza kwa ajili ya fursa mpya ambazo mwanzoni hukuwa nazo kabisa. Kwa hiyo ni vizuri kujua kwamba pruning inatengeneza fursa mpya. Kuna mambo kwenye maisha huwezi kuyaona, huwezi kuyajua, huwezi kuyafanya, huwezi kuyapata mpaka baadhi ya vitu vimeondolewa kwenye maisha yako. Cha mwisho kwenye pruning kwamba utapoteza watu. Ndio, ndivyo maisha yalivyo. Sio kila wakati utakuwa na kila mtu unayemhitaji. Wengine utaanza nao, wataishia njiani, watakuacha. Wengine utaanza nao katikati na watafika mwisho, watakuacha. Wengine utaanzia nao katikati, watafika nawe mwishoni. Na wengine utaanza nao, wataishia nawe mwishoni. Na wapo kundi la mwisho ambalo watakutana nawe mwishoni tu wakati umefanikiwa. Kipindi cha pruning, watu wengi watakukimbia. Watu wengi watakuona umepoteza cheo, umepoteza nafasi, umepoteza mvuto, umepoteza umaarufu, umepoteza jina. Lakini kumbuka jambo hili, pruning season ni process, ni nyakati ambayo inakutengeneza katika mchakato. Ukiachwa na kila mtu, usijiache wewe mwenyewe. Ukikataliwa na kila mtu, usijikatae wewe mwenyewe. Usipothaminiwa na kila mtu, usiache kujithamini wewe mwenyewe. Pruning season ni nyakati tu inayokusaidia wewe kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa taarifa yako, wengi waliokukimbia kesho watataka kurudi. Hamna shida wakirudi, ila jua mahali pa kuwaweka ili usijichanganye tena. Sijui kama ushakupitia pruning season.
Ningetamani kusikia pia kutoka kwako, niandikie hapo chini kwenye comment. See you at the top.